Hakuna kitu kinahuzunisha kama ukichelewa kupata unachotamani kukipata. Inatia huzuni. Kuchelewa kunaumiza. Mambo yakichelewa, unaweza kufanya maamuzi yasiyo mazuri. Mambo yakichelewa, unaweza kuongea lugha za ajabu kwenye maisha. Mungu anaweza kukuchelewesha kukupa unachokitaka kwa wakati unaotaka wewe. Kwa hiyo kama unamwamini Mungu, endelea kusubiri ahadi ya Bwana kwenye maisha yako. Hata kama hujajibiwa kwa wakati, kuna wakati wa Mungu kwenye maisha yako. Wakati mwingine ukiona mambo yako hayajajibiwa kwa wakati, yanaandaliwa kuwa mazuri zaidi ya sasa. Yaani wenye imani hawana haraka, wanasubiri saa ya Bwana. Hata kama mambo yataharibika, iko siku Mungu ataonekana. Hata kama watu watakucheka, iko siku watakusalimia kwa heshima. Yeye aaminie hana haraka. Kama unamwamini Mungu, baraka zako zipo, ni swala la muda tu. Ndio maana unapoishi kwenye ulimwengu huu nakupa onyo, usimdharau mtu. Wewe uliyefanikiwa usimdharau ambaye hajafanikiwa. Wewe uliyesoma usimdharau ambaye hajasoma. Wewe mwenye nyumba usimdharau mpangaji. Wewe mwenye ajira usimdharau ambaye hana ajira. Jamani, kila mtu ana kesho yake. Usijikweze ukajiona nimefika, ukaona mwenzako eti mambo yake yameharibika leo. We sikia,